Mtume sallallahu alaihi wasallam amwamrisha aende vitani, akitoa maneno makubwa kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, twakuamini wewe Mtume Muhammad na twakusadikisha Mtume Muhammad, na ulokuja nao wewe Mtume Muhammad yote ni ya ukweli. Kwenye vita vya Bani Quraidha akapigwa na akajeruhiwa kwenye mkono wake. Sababu ya kufa kwake kupata shahada, akaenda kwenye vita akauliwa Saad ibn Muadh. Malaika watoa bishara kwa Saad ibn Muadh. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ihtazza al-ashru rahman bimauti Saad ibn Muadh, ilitingishika mbingu kwa kufa Saad ibn Muadh. Nini mbingu itingishike? Kwa sababu ya furaha, kijana mdogo barobaro alofanya kazi kubwa, mbingu ilifurahi mpaka ikatingishika, na malaika wakateremka, wakawa hakuna nafasi. Malaika 70,000 wateremka kusindikiza janaeza na kulibeba janaeza la Saad ibn Muadh. Aonekanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atembea kwa vidole, kisha baadaye masahaba wamuuliza, ya Rasulullah, kwa nini ulikuwa ukitembea kwa vidole? Asema kumemiminika malaika 70,000 kuibeba na kuisindikiza janaeza ya Saad ibn Muadh. Baada ya kutiwa kwenye mwanandani, kaburi ikataka kumfinya Saad ibn Muadh. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikiwa asema, subhanallah, subhanallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Na masahaba baada ya Mtume kusema hivyo na wao wakaitikia, kisha wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kwa nini ulisema subhanallah? Kwa nini ulisema Allahu akbar? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Saad ibn Muadh ilikuwa kaburi ya mfinya, kaburi ya mfinya, ndo nikasema subhanallah, Allahu akbar. Hakuna atakayeokoka na kufinywa na kaburi ikiwa hakuokoka Saadi. Jiangalie wewe barobaro wa leo, barobaro wa leo. Je, wewe utaweza kuokoka na adhabu ya kaburi? Utaweza kuokoka na kufinywa na kaburi? Ni mangapi ambao wafanya wewe barobaro wa Kiislamu mambo ambayo hayawezi kukupimia wewe katika mizani yako kukupeleka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala.